Muona mtu ofisini ni mkubwa, anaitwa bosi ama mkuu, sio swala la umri. Kuna kitu anachojua wengine hawajui. Hata ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Level ya kwanza ya mtu kuwa mkubwa kwenye ulimwengu wa roho ni the power of knowledge. Amepossess elimu kiwango gani? Kadri unavyopossess knowledge, elimu, ndivyo ambavyo unazidi kuwa mkubwa. Asilimia kubwa ya watu wanapenda kuomba sana, which is very good. Wanaomba, which is very nice, safi. Lakini niendelee kukukumbusha, kuomba kwako bila maarifa, bila elimu ni kazi bure. Na kutoleaga mfano mara kwa mara ya wana wa Skewa. Wana wa Skewa, they had no knowledge, hawakuwa na elimu, lakini hawa waliamua kwenda kukemea mapepo kwa kutumia jina la Yesu. Walitandikwa mmoja mpaka akavulishwa nguo na mapepo, na walitumia jina la Yesu. Elimu uliyo nayo ina nguvu kiwango gani? Watu wangu wanaangamizwa, si kwamba hawaombi, wanaomba, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na watu ni wacha Mungu, my friend, hawajawahi kutenda dhambi, lakini wana mapepo kibao. Ngoja nikwambie, swala la wewe kuwa attacked na nguvu za giza, swala la wewe kupigwa na mapepo ama kurogwa ukarogeka, sio swala la wewe kutokuwa na dhambi. Unaweza ukawa huna dhambi lakini bado ukarogeka. Unaweza ukawa huna dhambi kabisa, umenyooka na wakakuroga. Kinachofanya wasiweze kukuroga, namba moja ni power of the knowledge unayopossess, kubwa wa elimu. Umekaa kwenye kufundishwa neno la Mungu kwa kiwango gani? Kwa sababu deliverance ya kwanza ya mwanadamu sio maombi. Deliverance ya kwanza ni knowledge anayopossess. Akishasema okay, tayari huwezi kumtapeli, huwezi kumfunga, huwezi kumtesa.